Thank you very much.
Niitie yule mtoto wewe. Mambo yako kwanza kabla hujaenda kumuita kwanza. Kula kwanza hiyo hapo kamuite. Muite.
Huku nimwambie nini?
Mwambie unaitwa na yule kaka pale.
Aya, nakuja.
Kidali mtani. Unakula nyingine ukija tena.
Aya. Dada. Mama. Nimesahau nimekupa shikamoo. Sikia nani? Ule kaka pale. Ule kaka yule anakuita. Sio kwa ubaya, nataka kuna vitu nataka mlio wafanya biashara wale wamefanya biashara kubwa sana. Yule anafanya ametoka na nini? Ametoka South Africa, akashuka China, akaenda Dubai.
Kwa maneno mengi ya nini na shida gani?
Yeye ule mfanya biashara usione leo anatembea tu amesimama pale, anamiliki magari. Alafu ana kampuni mmoja hivi inaitwa Sambaza Upendo. Ndio anakuita pale, anataka kuna vitu anataka tu aongee na wewe. Wenye hela sinajua wana mambo yao.
Sio ukaenda mkanicholesha pale. Au nakuja kuongea.
Hapana. Hapana hii. Astaghfirullah. Kiongozi. Bwana.
Uko vizuri.
Bwana, njoo sasa.
Sababu pia sio kwanza.
Huyu jua limenipiga kiongozi, limenipiga Nifanye nini tena?
Jua limekupiga sana kwanza. Chukua kwanza hiyo. Eka mfukoni kwanza.
Pamoja na hiyo nyingine.
Eka mfukoni zako hizo zako.
Nakujua, najua kama njoo.
Naona mwanichelewesha jamani.
Nini mamangu bwana. Sasa sikia kwanza.
Nani huyu? Ndio.
Wewe tuonane hapa kwangu unapajua?
Sipajui.
Nyumba ya kwanza hapa, ya pili tatu geti jeusi. Njoo, abadilishe nguo zako njoo kwanza.
Nini?
Na kazi kuna kazi nataka nikupe.
Nifanye? Ala kiongozi kiongozi.
Kuna kazi nataka nikupe, kazi moja nzuri nataka nikupe. Wewe unajua sio mzee.
Ndio wananisingizia.
Ni shida tu.
Nani mama huyu?
Kwa hiyo wewe nenda afu uje nyumbani basi baadaye.
Haya.
Kazi ipo, umepata kazi.
Ipo Nani huyu mama huyu hapa? Ni mtu ambaye yuko kwenye kampuni inaitwa Sambaza Upendo.
Ya, mimi naitwa Hamis Kidali.
Hamisi Kidali.
Wewe unaona mama. Bwana mkuu sheria juu ya Hamis Kidali nani?
Ajui Hamisi Kidali nani? Huyu kati ya Watanzania waliobahatika kuwa walinzi wa marais. Huyu alikuwa mlinzi wa Donald Trump, rais wa Marekani.
Ndio una kumbukumbu sana.
Nakumbuka. Unaona watu wale walinzi hao. Hii ni yenyewe.
Wewe unaonaje hichi?
Kweli kweli. Wewe unaona mke wangu nishe kumshika zamani zake.
Sasa.
Sister vumilia tu, utaenjoy leo. Leo balaa ipo. Naomba nakukuta kwako eh.
Sasa unakuta kwangu tena? Wewe uje baadaye, mimi namalizana kwanza na huyu.
Wewe umesema Umenichanganya hela ulizonipa na miezi takriban 10 sija kupata.
Ondoka. Unaona piga piga kelele.
Ala.
Ondoka.
Sister kwa hiyo una mtu mkubwa.
Ondoka, mimi nitamalizana naye, ondoka. Hivyo vitu vidogo sana kwangu. Vitu vidogo sana kwangu hivyo.
Achana naye.
Sawa eh?
Mtu mkubwa sana, mlinzi wa Donald Trump wa Marekani. Hapa anaongea, huyu anaongea in tell English. Kiingereza nacho kichwani.
This madam is a good good.
Tell English.
This madam is a good good.
Yes, is it madam coming to Izegeza. Mchanganye kichwa na pesa.
Haviendani kabisa. Sawa mzee wangu.
Nitakupigia.
Sasa sikia sasa. Wewe. Vipi tena?
Ulisema kwako ni wapi?
Nyumba ya kwanza pia ndio geti jeusi. Wewe mzee bwana, wewe vipi bwana?
Geti nyeusi nyingi.
Wewe ukishakuja kwa kuna geti jeusi, uliza kwa Kidali.
Nakuomba kwa heshima yako, kwa heshima tu ya mimi kukufahamu. Naomba tena nione zile chuchu zako ni za ukweli.
Kitu gani uone wewe?
Basi.
Mzee acha mambo yako basi. Nenda bwana, utanikosesha bwana. Mbona hivyo? Wazee wetu wa mamangu unamjua.
Bwana mimi naondoka zangu. Mbona mmekaa mnaniweka?
Sikia leta sikia, nitakuandikia namba yangu ya simu afu tena.
Wewe taja kwanza.
Leta kuandikie.
Si utaje?
Kila nitakosea kwa nikiandika sitakosea mama. Mbona hivyo? Mimi ndio shambua Kidali mwenye hela zake.
Wewe basi andika usijielezee sana.
Hii hapo Kidali. Ndio kanijibu kabisa. Naona mchelewe. Usema oh, we nani? Ah, ndio yeye. Basi sawa basi. Fanya basi nakucheka sasa hivi uje mamangu, sawa?
Na poa.
Haya. Unaitwa nani?
Sema lolote tu jina.
Ah bwana, mtu uwe bwana. Alafu unaniambia nijenge. Mambo hayo nitajenga mimi.
Nisikilizie mtu wangu. Niambie nikwambie kitu. Ah basi basi inatosha. Ah una mimea bei gani unajua hii?
Sijui.
Ah acha usela nisikilize sasa. Kitu kimoja.
Naam.
Nataka nikwambie. Ngoja nishike kidogo. Mimi hapa nataka nikuweke kwenye mstari. Ila sharti langu moja tu. Sikutaki kuwa na mababoya maboya maboya kama yule demu yule ya mind sema tu hivi ni Nisikilize, mimi nakupenda hatari.
Basi kunywa hii hapa, kunywa.
Ah, ndio maana nakupenda.
Kunywa mama.
Kama mlango unagongwa. Eka msikilize nani anagonga, watu tuna starehe zetu saa hizi. Eka msikilize nani? Ah, watu wengine wakae majumbani mwao bwana.
Nakuja, nakuja.
Haraka basi, hebu kwanza jifunge vizuri. Hebu njoo kwanza. Jifunge vizuri. Unajua tena body ile na hebu jifunge vizuri. Kitu hicho ndio nakupendea mimi.
Bodi.
Alafu yani sitaki ukae muda mrefu, sijui alafu ni nani. Hayo nenda.
Ile hela gym imeisha.
Nenda, mimi kila kitu hela ipo. Nenda kwanza. Msikilize kwanza huyo nani.
Nakuja.
Kiongozi, kiongozi, kiongozi.
Mzee wangu huyu.
Njoo, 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 njoo. Wewe si nambani wake. Nikaona na mimi nisije kinyonge.
Nimekwambia njoo waka nikupe kazi.
Kazi.
Kwa sababu ile kazi pale unanitia juzi ile.
Mlifanyaje?
Alikuja mtoto.
Ala dada.
Hapa si kwangu. Yaani kwa sababu
Umeanza dharau. Umeanza dharau na kuuliza? Eh? Umeanza dharau?
hapana, hapana.
Kiasi kwamba mimi umenileta ndani, unakuja kukaa kuongea na bwana huko nje.
Hapana, sio wewe mke wangu.
Mimi ni nani? Hivi unajua kama mimi nakugharamikia ni kiasi gani? Eh? Unajua mimi kwa nakuhudumia kiasi gani? Unaletea dharau. Hebu shika hii. Umeanza kuleta dharau na kuuliza?
Hapana, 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 hapana.
Hmm? Kwa hiyo umeona vipi?
Huyu mzee wangu.
Familia yako wewe kuanzia ukucha mpaka unywele na kugharamikia mimi, afu unaleta mimi ndani peke yangu. Unakuja kuongea na huyu?
Mtu saligonga mama, mtu saligonga kwenye.
Eh? Kwa kugoma sawa, sasa ungekuja usingemuingiza ndani. Kiasi kwamba umenichoka eh?
Hapana, sawa.
Dharau nikwambia sitaki. Kwa hiyo sasa utaipata fresh yako. Unanisikia?
Nakusikia.
Utaondoka kwako.
Hapana, usifanye hivyo, usifanye.
Utaondoka kwenu nakwambia.
Mzee, mzee.
Silete mimi ujinga, nishakwambia kabisa tangu mwanzo nilikwambia.
Hapana, wewe nenda bwana mzee, nenda bwana.
Eh?
Unasababisha matatizo.
Nilikwambia tangu mwanzo mimi dharau sipendi.
Huyu ndo mwenye nyumba huyu.
Utakuleta dharau mimi?
Huyu ndo mwenye nyumba yeye.
Vipi baba, mbona unashanga shanga? Ingia ndani. Ingia ndani.
Mzee.
Tunafanyaje?
We, wapi unaingia? Wapi? Out. Out.
Wewe nenda bwana, utanisababisha matatizo mzee.
Si
Out. Out.
Sikia ngombe, huyu
Mimi ni mwenye nyumba hapa. Na mimi namiliki huyu. Kama alikudanganya hapa ni kwake kakudanganya. Sepa, sepa.
ndio.
Sepa, sepa.
Na ile 10,000 ulisema 10,000.
10,000 ataitoa wapi?
wewe utakuwa tena una akili kweli wewe?
Toka. Wewe unaleta watu ajabu ajabu hapa ndani. Wewe.
Basi basi.
Wewe nitakufumua vibaya sana.
Usini si nani? Nani? Kiongozi. Kiongozi. Kiongozi.
Una shida gani?
Naomba nikuelekeze.
Una shida gani na mimi?
Naomba niseme nicho walichonitia hapa kwako.
Eh? Ushawahi kuvuta? Hebu vuta.
Nani?
Vuta hapa! Umekuja kufanya nini? Alafu utafune wewe. Alafu wale wako na kukanyaga wewe.
Navuta, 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 ndio navuta.
Haya vuta, vuta.
Nakujua.
Unajua na mgharamikia kiasi gani wewe?
Nilikuwa sijui.
Eh? Ulikuwa hujui sasa ndio uelewe sasa. Alafu maliza haraka, alafu sepe. Watakuleta habari za ajabu.
Utakuja kuniua.
Sio kwa tutagharamikia sisi. Usione yule kaja ajabu mimi namgharamikia mimi.
Mimi niambia tajiri.
Tajiri. Sasa nakwambia nisikilize. Kuanzia wewe hapo na huyo mwenzio huyo nitawafukuza kabisa kama wewe. Unaona alivyojaza na
Sasa nilikuwa naomba niulize tu, niulize. Ili hata kesho niendelee kuvuta tu.
yaani mpaka umalize. Na kama amekudanganya sasa hapa umechelewa.
Na familia na watoto wanitegemea.
Kwa hiyo nikusaidie vipi? Nikusaidie nini?
Unanivutia sigara.
Vuta bana, vuta. Oh, tupigia makelele watu tuna starehe zetu. Leo weekend leo.
Mimi sijajua chochote.
Kwa hiyo sasa nikusaidie nini?
Mimi aliniambia kama yeye ni tajiri, ndo mwenye magari na hii nyumba ni ya kwake.
Basi kudanganya. Mimi hapa ndio top.
Wewe ndo mwenye nyumba.
Ndio top. Kwa nakwamba usepe.
Nasepa.
Kabla sijakuitia mlinzi, malizia, sitaki kumaliza, maliza, nenda nenda.
Basi sigara yako.
Ukirudi tena baba, kitu kitachokukuta
Sasa kuna vitu vyangu anavyo.
nitamruhusu siku nyingine. Kwa leo weekend naomba tuache. Leo weekend naomba utuache. Alafu ukipiga tena hodi hapa nitakupasua.
Unipasue. Hapo umechanganya. Unipasue. Ala?
Unipasue? Hapana. Ni madharau.
Oya, sikia
Njoo.
mimi bwana hapa kwake.
Eh? Ha?
Mimi kingasti tu hapa.
Wewe ni kinyasti.
Mzee wangu. Sasa mimi nakuita hapa nikupe mchongo na shoga yake.
Ndio na mimi.
Na wewe kingasti kwa shoga yake.
Astaghfirullah, huyu kijana mbona unataka kuniingiza?
Hivi una akili kweli wewe?
Ndio
Ama mateso ya muda mfupi tu la kibao, mateso machache mara nyingi.
unapiga makofi mbele hadharani, na mimi nipige makofi.
Au umeshangaa makofi.
Eh.
Anachapa mpaka fimbo huyu.
Ati.
Lakini sio umekutana naye babani nimekupa shilingi 30.
Ni? 30 unapata kwa tabu hivi.
Tabu hii tabu ya mara moja mzee wangu. Wewe utaniharibia. Wewe kama unataka utapata mimi nakuita mkomee nikupe kazi kwa vijana ya shoga yake ana hela.
Na mimi nifanye nini? Huyu kijana unanichanganya kweli.
Yaani sikia nikwambie.
Na sikuita tena tajiri mbwa wewe.
Nisikilize basi, nisikilize. Uniite tajiri? Anaomba hela yangu.
Ni tajiri.
Sikia kwambia huyo shoga yake anataka mdogo dogo kama mimi. Yaani kama wangu sasa mimi nikamwambia na mzee wangu mmoja huyu ana formula zake ambaye hajawahi kupiga.
Una tabu sana kijana wangu.
Tafuteni sasa.
Unapigwa.
Sipiga, kawaida kupiga hivi kawaida tukasa paka nipige hapa.
Nikikuangalia naona na hizi unapigwa.
Sasa hizo ndo kanipendea mwenzangu. Sasa wewe nenda sawa?
Nani?
Nenda. Ah, wewe nenda.
Nimekusikia. Lakini baba nakuheshimu.
Wewe nenda.
Sitaki kukugombeleza. Hebu naomba niachie huyo mtu.
Nani? Okay, nani?
Naomba niachie huyo mtu. Hebu naomba uende.
Sikia mzee, wewe nenda.
Haina shida.
Sasa huko.
Kwani umechanganyikiwa? Hivi huyu mtu umempata wapi? Eh?
Wewe nenda bwana.
Wewe unakuwa na marafiki wa ajabu mpenzi wangu. Mbona unakuwa na marafiki wa ajabu?
Basi anaondoka basi.
Sasa huyu wa nini huyu?
Tia mapiga makofi tuone kama una mudu.
Samehe mke wangu.
Sitaki.
Samehe.
Sitaki.
Mbona unaenda tajiri unalishwa afu?
Unadharau. Unadharau sana. Kaa chini.
Tia kofi umbwa.
Sitaki, unaondoka kwenda.
Samehe, samehe.
Eh? Ah, ni sogea, sogea, sogea huko.
Wewe huwezi ukamwonea tajiri wewe. Umuonee kwa nini?
Sogea huko.
Kwa nini umuonee? Anakupa hela anakulisha. Ameniambia kila kitu. Umbwa. Una kwa nini?
Yaani wewe unaniuzi.
Alafu acha nikwambie nikupe siri moja mama. Mimi ni mtu mzima na akili zangu na familia yangu.
Nakusikiliza.
Huyu juzi nimekutana kule barabarani unajua. Ametoa shilingi 30,000 amenipa. Alafu mimi nasikia huruma kuona kumbe unalelewa mbwa wewe. Unalelewa mjini alafu natoa 30 na nikabidhi. Alafu akaniambia nimwitie na mwanamke.
Amefanyaje?
Na nikamwitia na mwanamke.
Mzee, sikia nikwambie sikia.
Wewe ni ufufu nini? Unamwonea mwenye pesa?
Wewe nisikilize. Hela zangu kukupa mimi inakuwa shida eh?
Bwana wewe sio wewe.
Kukupa hela zangu inakuwa shida.
Unamuonga vipi? Usinishike mbwa wewe. Unamwoneaje mwenye hela?
Kukupa hela zangu inakuwa shida na kuuliza.
Usinishike. Ingia ndani, ingia mbwa wewe.
Sasa nisikilize, nisikilize.
Wewe analisha familia yako.
Nakwambia baba asante, nakushukuru.
Unalisha familia yake na Hapo sikia nikwambie, boss nilisahau.
Nashukuru, nashukuru ya mimi namalizana naye. Basi ametosha, toka, toka.